Tufundisheni dini,
na sio kuifundisha tu, hata na sisi tuishi, tuwe mashahidi wa imani hiyo tunayoifundisha. Inawezekana tukaanza kuzungumza juu ya imani, lakini zaidi sisi tuwe mashahidi wa imani hiyo, kuishi. Mmeongelea juu ya uchaguzi na tunaomba uchaguzi, lakini ukija kuangalia watu watakaosimamia uchaguzi huu, baadhi yao ni Wakatoliki na wazi wa madhehebu na dini nyingine watakuwepo, lakini sote tutaangalia matokeo. Kwa hiyo nawaomba hata huko kuweni mashahidi wa imani. Mipango mtakayokuwa mnaongea, mtakayokuwa mnaipanga au maneno mtakayokuwa mnaongea, hakikisha humo kuna roho ya Ukristo, roho ya ushahidi wa Kristo. Usije ukadanganyika ukampitisha kwa sababu unamfahamu mama yake au mzazi wake, kwa sababu hapa tunarithisha imani, na hii ni njia mojawapo ya kuwa shahidi. Lakini wasomi wetu wa siku hizi, watu wenye uelewa mkubwa, ambao wana madigrii, ambao tulitegemea kwamba hao ndio wangenyosha vitu, lakini hawafanyi nini? Hawanyoshi vitu. Hicho ni kitendawili ninakileta kwenu.